Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Leo kama tulivyoahidi siku ya Jumatatu tutakianza kitabu chetu hichi cha Al-Mabadi'ul Mufida. Kitabu hichi si katika madhhabu ya Shafi'i, ni katika madhhabu ya Kiwahabi huko. Lakini nikaona si vibaya mimi nikafundisha hichi kitabu kwa sababu lengo ni watu kusoma na kujua aina tofauti ya madhhabu. Kila mmoja na madhhabu yake. Mimi madhhabu yote nasomesha ambayo ulama wameyatoa na madhhabu ambayo ulama waliohtalifiana nayo. Kwa yawe madhhabu ya Kiwahabi, yawe ni Salafia, yawe ni madhhabu wa Ansari, lakini ili mradi lengo ni kufikisha dini ya Allah. Na ukisoma madhhabu tofauti tofauti ndipo unapopata kujua kwamba haya ni madhhabu kadhaa, ni madhhabu kadhaa, ni madhhabu kadhaa. Kwa leo kitabu hichi tutakianza inshallah. Kama wewe ni mtu wa madhhabu basi utasikiliza, au kama ni mtu unayetaka kusoma elimu basi hutobagua kama haya ni madhhabu gani. Muqaddima unasema bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, sifa zote ni za Mwenyezi Mungu, hamdan kathiran, tena sifa zilizokuwa nyingi kabisa, tayyiban, zilizokuwa nzuri, mubaraka fihi, tena zenye baraka ndani yake. Wa ashhadu, na ninashuhudia, an la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu, Allah yeye ni mmoja peke yake, la sharika lahu, wala hana mshirika wake. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashuhudia kuwa Muhammadi ni mja wake na pia Muhammadi ni mtume wake. Amma baad, ama baada ya yote, fayaqulu Allahu tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi kitabihi alkarim, katika kitabu chake kitukufu, am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub almaut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema am kuntum shuhadaa, hivi nyinyi hamkuwa mashahidi? Idh, pale ambapo hadhara Yaqub almautu, Nabii Yaqubu kilipomfika kifo, idh qala libanihi, pale alipoambia watoto wake, ma ta'buduna min ba'di, mtamwabudu nani baada yangu mimi kufa? Nabiullahi Yaqubu wakati anakaribia kufa aliwauliza watoto wake, ma ta'buduna min ba'di, nikifa mimi sasa ni nani ambaye mtakayemwabudu? Maana yake kwamba wakati nipo hai mlikuwa mkimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mimi Yaqubu ni nabiyullah. Sasa mimi nikifa sasa, je, mtaendelea kumwabudu Allah au nani mwingine mtakayemwabudu? Qalu, wale wakasema, sisi naabudu ilahaka, sisi Yaqubu watoto wako tunasema hivi, naabudu ilahaka, sisi tutamwabudu Mola wako, wa ilaha abaika Ibrahima, na pia tutamwabudu Mungu wa baba yako ambaye ni Ibrahima, wa Ismaila, na Mungu wa Ismail, wa Ishaqa, na tutamwabudu Mungu wa Ishaqa, tena ilaha wahida, Mungu huyo ni mmoja kabisa. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi, wa nahnu, na sisi waja wake, lahu, kwa huyo Allah huyo, muslimun, sisi ni Waislamu. Kwa Nabiullah Yaqubu aliwaambia watoto wake kama nikifa mimi nani mtakayemwabudu? Wakasema qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaina Ibrahima wa Ismail wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Kwa hii inaonyesha wazi kwamba watoto wa Nabiullah Yaqub walikuwa wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala tangu Yaqubu yupo hai, ambaye ni Ishaqa, Ibrahim na Ismail. Hawa watoto, hichi ni kizazi cha mzee Yaqub. Kwa hawa sasa, hawa ndipo wakamwambia sisi tutamwabudu Mola wako na Mola wa baba yako Ibrahim na Ismail na Ishaqa, ambaye ni Mola mmoja na sisi kwake ni Waislamu.
Kwa watoto hawa wakamjibu Nabiullah Yaqubu kama sisi tutamwabudu Allah kama walivyokuwa wakimwabudu Ibrahim ambaye ni baba yako na Ismaili na Ishaqa, Mola ambaye ni mmoja. Kwa tunapata kuona kwamba hata sisi sasa hivi tukiwa tunafanya ibada hali ya kuwa wazee wetu wapo hai, basi hata wakifariki wazee wetu na sisi tunatakiwa tuendelee kufanya ibada kama watoto wa Nabiullah Yaqubu walivyomwambia baba yao kwamba sisi hata ukifa tutamwabudu Mungu wako uliokuwa ukimwabudu wewe na Mungu wa baba yako Ibrahima na Ismaila na Ishaqa ambaye ni Mungu mmoja. Inshallah khairi. Huu ni mukaddima na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Leo tumekianza kitabu chetu hichi, na ukitaka kuunga kwenye grupu la WhatsApp tunaweza tukakuunga kwa ajili ya kupata hizi darasa zote, kwa sababu baadaye tutakuwa tunatuma voice, hatututuma tena video, tutakuwa tunatuma voice katika magrupu. Sasa nitafute kwa namba za WhatsApp 0777 79 93 59. Mwenyezi Mungu atufanyie kheri inshallah. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.